Ndio mwanzo mpya, na kwa kweli naishukuru sana Wizara ya Habari kwa kuanza kufanya jambo hili. POS, nyie mnakuwa sasa mnaanza kuweka rekodi, mnaanza kutengeneza historia, mnatengeneza historia, na mimi naamini sasa historia inafanyaje, imetengenezwa. Mimi naamini tutafika mbali zaidi. Safari yetu imeanza vizuri. Kama nilivyosema, maazimio yetu mlioyafanya tutaenda kuyafanyia kazi. Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Michezo tutaenda kuyafanyia kazi. Matumaini yetu makubwa, mwakani tutaenda vizuri zaidi. Na mimi nataka ikiwezekana, mafanikio tuliyopata sasa, kwa mara ya kwanza mnaona mpaka juzi vijana wetu wa Copa Coca-Cola walipoweza kupata kombe kule nchini Zimbabwe, ni heshima kubwa kwenu nyinyi walimu kama mko. Na lile kombe juzi ndio wamekuja kunikabidhi. Ilikuwa juzi ndio wamekuja kunikabidhi. Ni juzi bwana Tadeo. Ilikuwa juzi wamekuja kunikabidhi, ambao sio kombe la East Africa au SADC. Yale ilikuwa ni mashindano ya Afrika. Vijana wetu ndio nini wamechukua kombe. Kazi ile ninyi ndio mlioiasisi. Unajua wakati mwingine watu wanaona hawafahamu mafanikio makubwa, kumbe nyinyi ndio nini watengenezaji. Kwa hiyo lile kombe la Copa Coca-Cola ninyi ndio watengenezaji, lakini niliagiza kwa wataalamu wangu sasa waingize package maalum. So lazima tunapotoa zawadi hizo tutoe zawadi maalum recognition na watu waliofanya vizuri katika sekta ya michezo. Maana hata wanafunzi wasioshiriki michezo, utendaji wao wa kimasomo, akili zao zinakuwa sio sharp sana kuliko wale wanaofanya michezo. Kwa hiyo tumesema na michezo ni miongoni mwa taaluma, na watu hawafahamu hata chenga katika mpira ni mathematics. Yaani mtu unaona kama anampiga chenga. Mimi nilikuwa beki 4 hatari sana, nipige makofi kwanza. Kupiga mtu chenga ni mathematics, ni physics. Anaocheza basketball kufunga mpira ule ni mahesabu. Kwa hiyo ajenda ya michezo ni muhimu sana, ni ina integrity moja kwa moja. Michezo ni sehemu ya taaluma kubwa sana. Katika kauli mbiu yetu mwaka huu inaposema kukuza michezo, ambayo michezo sio lazima, michezo ndio furaha, ndio ajira, lakini katika kuelekea uchumi wa viwanda. Hapa juzi juzi tuliweza kuwapokea wadau mbalimbali kutoka asasi za kiraia, kutoka katika NGOs na makampuni mbalimbali ambayo yanajielekeza katika kwamba wanataka kufanya uwekezaji katika michezo. Na wao shabaha yao ni kwamba kiasi kwamba kuwashirikisha wadau mbalimbali jinsi gani kuweza kukuza taaluma hii ya michezo. Naomba niwaambie, hayo ni mambo yakiiva vizuri, tutaweza kuwashirikisha katika ngazi zote, kwa lengo kubwa ni kwamba mdau yoyote katika eneo lolote ambalo yeye atakuja na nia njema kuhakikisha anapeleka michezo mbele, tutamshika naye mkono na tutamfikisha kwenu. Niwaombe sana maafisa wetu, msio wanyonge. Sasa mwanzo umefanyaje? Umeanza. Mimi imani yangu safari yetu ya safari ya pili, mkutano wa pili utakuwa mkutano mzuri zaidi.
Ya kikao hiki pia ni kuhimizana na kuamshana kwanza umuhimu wa michezo. Na jana na leo pia ni muhimu kuwakumbusha michezo ni sekta muhimu sana. Jana Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ali highlight zamani ulikuwa ukisoma taaluma ya michezo chuo kikuu, na sisi wachache tuliosoma sheria tunaona sisi ndio wenyewe, lakini ukija mtaani dunia nzima leo wale kina Neymar kwa mfano, wachezaji mpira wanalipwa paundi 500,000 kwa wiki. Kwa hiyo michezo ni Naweza nikaita ni tasnia ambayo ina uwezo wa kukuza uchumi wa nchi yoyote duniani, hasa Afrika. Kwa hiyo ni mambo kama hayo jana tulikumbushana, kutiana moyo umuhimu wa michezo, lakini pia kikao kama hichi pia ni muhimu kupeana maelekezo mbalimbali.
Langu naitwa Neema Sila Joseph, ni afisa michezo katika halmashauri ya wilaya ya Siha. Namshukuru Mungu tumeandaliwa semina ya siku mbili ya maafisa michezo wa wilaya na mikoa Tanzania nzima. Na katika kikao hichi nimeweza kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo naweza kufanya kazi yangu vizuri katika eneo langu la kazi. Na tumepata wakufunzi ambao walikuwepo wakiendesha semina hii, wameweza kutueleza mambo mengi sana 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 ambayo pia tulikuwa hatuyafahamu na mengine ambayo tulikuwa tunayafahamu, lakini wametukumbusha namna gani ambavyo tunaweza kuendeleza michezo, namna gani ambavyo tunaweza kuandika maandiko kwa ajili ya kutafuta sponsors, lakini pia wametufundisha kwa habari ya michezo, soko la michezo, kwamba namna gani tunaweza tukafanya ili tuweze kuinua michezo katika ngazi zote kuanzia chini mpaka juu, tukihusianisha vilabu pamoja na vyama vya michezo vilivyopo katika halmashauri zetu.